Tumeanza kazi na sasa kazi hii iendelee, si ndio eh? Mradi huu wa reli ya kisasa unaojengwa na kampuni ya Yep Mackenzie ni mradi mkubwa na wa kimkakati kwetu sisi wa Tanzania, na wote mnajua mradi huu uko kwenye awamu mbili. Awamu ya kwanza Dar es Salaam hapa Morogoro, awamu ya pili kutoka hapa mpaka Makutopora, alafu itaendelea. Nimefurahi sana kumsikia mkurugenzi leo kwamba mradi huu mpaka hapa tumefikia hatua mzuri sana, na mzuri zaidi ni kwamba kampuni yetu ya Yep Mackenzie inaendelea kufanya kazi yake vizuri sana, wapigieni makofi. Leo nimekuja kukagua kituo hiki kikubwa cha hapa Morogoro. Nilishafanya hivyo Dar es Salaam kwenye lile jengo letu la Tanzanite. Nimefanya hivyo kwenye karakana kubwa iliyoko maeneo ya Soga, na baadaye nikaja kupanda treni kuanzia eneo la Soga mpaka Pugu, na leo mkurugenzi ananiambia tunaweza kupanda treni kutoka huko mpaka kilomita 150 kufika hapo katikati. Tumebaki kilomita 50 mpaka 60 kufika Morogoro ili kutembea kwa reli. Reli yetu oye! Hakika muono huu wa rais wetu Daktari John Pombe Magufuli na ndoto zake na matamanio yake kwa Watanzania kuwa na miradi ya namna hii ambayo italeta tija kwa Watanzania, tunaona ndoto hii inakwenda kuwa ya kweli. Wako watu walikuwa waamini, lakini sasa wataamini. Kituo hiki cha Morogoro kukamilika kwake na kukamilika kwa kituo cha Dar es Salaam, lakini pia kukamilika kwa barabara hii, ndio itakuwa eneo la kwanza kuona reli ya kisasa ikianza kazi kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wana Morogoro, tulipita hapa wakati wa kampeni tukiwaahidi kwamba miradi yetu yote ya kimkakati tutaendelea kuisimamia. Sasa hili ndio jukumu langu la kusimamia, kuona kama mambo yanakwenda. Mmemsikia mkurugenzi mkuu akieleza, akitoa taarifa hapa na hatua iliyofikiwa hata kwenye jengo letu. Mambo kadhaa tumefikia 100% kupaua 100%. Kazi iliyobaki sasa ni kuweka umeme. Haya maeneo mnaoona waziwazi haya yametoa nafasi ya kuweka njia za umeme alafu yazibwe. Kituo sasa itakuwa ni kukamilisha kamilisha tu. Tukishakamilisha hiki na njia ikianza, matarajio yetu kufikia mwezi wa 4 treni hii ianze kufanya kazi. Na tunasema mwezi wa 4 kwa sababu awali ilikuwa tukamilishe kufikia Disemba hii. Lakini mnajua tulipata tatizo kidogo duniani la ugonjwa wa corona. Baadhi ya vifaa vingi vinatoka nje, nako kuna magonjwa haya yanaendelea. Kwa hiyo usafirishaji wa mizigo, ujaji wa wataalamu tulichelewa sana. Hata hivyo kuchelewa kwao hakujaathiri mwenendo wa mradi. Taarifa wanazosema kampuni yetu inaenda vizuri, inasimamia vizuri, wanaendelea kujenga kadiri tulivyotamani iwe. Haya ndio malengo yetu. Lakini pia uwepo wa mradi huu utaleta manufaa makubwa sana. Fao la kwanza ni ajira. Naona hapa mmevaa kofia wana Mackenzie, si ndio eh? Si ndio wana Mackenzie nyie? Ajira wewe. Hebu fikiria kama nyie kampuni hii isingekuwepo na mradi huu hapa Morogoro, tungekuwa tunafanya nini mitaani? Kwa moja kati ya malengo ya serikali ya kuanzisha miradi hii mikubwa ni pamoja na hilo, ili kuwapa fursa wa Tanzania kushiriki kwenye ujenzi wa miundombinu hii mikubwa itakayoleta faida hapa nchini. Lakini sio ajira tu, malengo mengine ni ya mbali zaidi.
Mradi huu hawa kampuni ya Yepi wakishamaliza wanarudi kwao, wanauacha. Nani atauendesha? Nani atafanya ukarabati? Ni sisi wenyewe. Kwa kupitia ajira hii na uwepo wenu hapa, kila mmoja, kila kitu unachokifanya kifanye kitaalamu, na maelekezo mnayoyapata myachukue kama maelekezo ya kitaalamu, ili hao wakiondoka mbaki na ujuzi, ili kukitakiwa matengenezo ndio nyie mtakaokarabati. Tusipate gharama tena kuwaita huko. Lakini jingine ambalo ni kubwa zaidi ni la kuboresha uchumi wa nchi. Leo tukiwa na treni hii kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, tutasafiri kwa saa moja tu, si ndio? Masaa mangapi? Dakika 90, saa moja na nusu, badala ya usafiri wa sasa wa masaa mangapi? Matatu. Utakwenda kwa saa moja na nusu tumeshafika, unafanya biashara zako, unarudi, unakumbuka kwamba kuna bidhaa nyingine umeisahau, unarudi tena. Unajua ulikuwa hujaklia clear hundi yako, unarudi tena Morogoro, baadaye unarudi tena jioni, unarudi kwa utulivu na reli yetu ya SGR. Sisi wale wote ambao walikuwa wanakwazwa kufanya biashara za kati ya miji hii na huku ikikamilika mpaka Mwanza, anza kujipanga ufanye biashara ili upate manufaa zaidi. Kwa manufaa mengine ni ya kuboresha uchumi. Hapa mjini Morogoro biashara sasa zitaamka zaidi ya zilivyokuwa sasa. Ili eneo peke yake hili litakuwa la kibiashara zaidi. Mmesikia hapa ndani wataingia watu 800 kwa kuingia na kutoka. Kutakuwa na magari zaidi ya 150. Hayo magari pamoja na taksi zenu, lakini kutakuwa na bodaboda lundo. Tunataka tutengeneze mazingira ya mzunguko wa kifedha. Tunaposema tunajenga miundombinu ili kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja, sasa ndio tunakuwa tayari kuingia kupata uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kila mmoja atatumia fursa ya uwepo wa kituo hiki, uwepo wa reli hii kufanya biashara. Hao watu 800 wana mahitaji, wataka kupeleka zawadi, wataka kuchukua zawadi hapa kupeleka kijijini. Nani atafanya biashara hiyo? Ni nyie. Hili eneo hili nataka tulipange upya. Najua saa hizi kuna mgogoro kati ya magereza na halmashauri. Acheni kusiendelee chochote mpaka mje mkutane na mie tarehe 28. Kila mmoja magereza mje na nyaraka zenu, halmashauri mje na nyaraka zenu, na yeyote anayedai eneo la kwake aje na nyaraka, mje Dodoma ofisini kwangu, kila mmoja aonyeshe umiliki wa eneo hili. Saizi msijenge chochote, mtu asiingie akajenga chochote. Paache, nataka tupange mpango. Kama mna yule ambaye anamiliki atuambie na mpango gani wa kuunganisha uwepo wa reli hii na malengo ya kuboresha uchumi wa Morogoro mjini na mkoa wa Morogoro, na hizo kazi tutakazozifanya. Sio kujenga majengo unarundika tu unarundika tu, hayana mpango wote. Hapana. Na nyewe mnajua kuwa ardhi kwa Tanzania ni mali ya serikali. Kila anayetaka lazima apate kibali na serikali. Kwa hiyo leteni vibali vyenu kama mlipata vya kumiliki eneo hili. Vinginevyo sitaka tupange utaratibu mzuri. Nadhani hilo mmenielewa. Tunataka wana Morogoro watumie vizuri uwepo wa reli hii na mradi huu, mpate biashara. Tujenge majengo ya kibiashara ili wana Morogoro mfanye biashara zenu. Hiyo ndio faida kubwa tunayohitaji sisi. Wana Morogoro, bado niko kwenye ziara. Huu mradi tumepata taarifa, nimeuona. Na awamu ya pili inaanza hapa kuelekea Makutopora inaendelea vizuri. Nataka niende Stiegler's Gorge kuona mradi wa umeme unaoendelea huko. Lakini baadaye nitarudi Kwala kuona maeneo ambayo tutakuwa tunapishanisha matreni yetu. Hiyo kazi yote ni ya leo. Lazima Watanzania mjue miradi hii sasa imefikia hatua gani na mpango wetu wa kukamilisha ni lini, na namna ambavyo wanaendesha wakandarasi wetu, wanajenga vizuri, hawajengi vizuri, tutaelezana humo humo ili tufikie hatua nzuri. Kwa hiyo salamu zenu kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuhakikishia kwamba miradi yetu yote iliyoanzishwa Itaendelea sasa. Na mzuri zaidi wa Tanzania, mmeridhia serikali iendelee. Mmempigia kura nyingi Daktari John Pombe Magufuli.